Mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ni kati ya Club Africain dhidi ya Yanga. Yanga ina dakika 90 pekee za kutunza heshima yake ya kimataifa jijini Tunisia leo usiku kwa kupata matokeo ya kufuzu makundi ya shirikisho watakapocheza dhidi ya Club Africain katika mechi ya marudiano. Ili Yanga ifuzu inahitaji sare yoyote ya mabao au ishinde mchezo huo baada ya kutoka suluhu Dar es Salaam. Karibu katika mchezo wa kombe la shirikisho kati ya Yanga dhidi ya Club Africain ambapo Yanga imewahi mapema kabisa kuweka kambi nchini Tunisia maalum kwenye mji wa Sousse kabla ya juzi jioni kwenda Tunisia. Akizungumza kocha mkuu wa Yanga kuelekea katika mchezo huo, Nasreddine Nabi alielezea kuwa kikosi kipo kwenye morali na wapo tayari kupindua meza ugenini na kutinga makundi. Japo Yanga haina rekodi ya kutisha kwenye michuano ya CAF, lakini imeweka heshima ndani ya miaka 20 kuwa timu pekee ya Tanzania kufika makundi ya kombe la shirikisho tena mara mbili. Yanga imewahi kutinga hatua hiyo ikianza katika msimu wa 2016 ikiingia na kuchomolewa ligi ya mabingwa na kupenya katika mchujo wakiifunga Sagrada Esperanca ya Angola nyumbani mabao 2-0 kisha kwenda kupoteza kwa 1-0 ugenini, lakini ikafuzu makundi ikapangwa kundi A na kuburuza mkia. Mwaka 2018 ilirudia njia ile ile ya kutemwa ligi ya mabingwa na kucheza mchujo. Safari hiyo ikiiondoa Wolaitta Dicha ya Ethiopia nyumbani ikashinda 2-0 na kupoteza ugenini bao 1-0, kisha ikapangwa kundi D ikamalizia tena mkia. Hali ilivyo nchini Tunisia, msemaji wa Yanga Ally Kamwe amesema mazoezi yote mazoezi namnukuu, mazoezi yetu tukiwa hapa yalienda sawa, hakuna majeraha yoyote yale. Sure Boy Salum Abubakari ambaye tulikuja naye akiwa anaumwa amejiunga na wenzake kwenye mazoezi na anaendelea vizuri. Kuna viongozi walitangulia mjini hapa kuweka mazingira sawa na kila kitu kinaenda sawa, hakuna tabu yoyote. Kikosi kipo kwenye hali nzuri na tunaenda kupambana na wachezaji wote, morali ipo juu kwa ajili ya mchezo huu. Rekodi ya Yanga ugenini. Yanga haina rekodi nzuri sana inapokuwa ugenini upande wa kimataifa, kwani mara ya mwisho kucheza mashindano ya shirikisho 2018 ilitolewa hatua ya makundi ikishika nafasi ya mwisho kundi D ikiwa na pointi 4. Kwenye kundi hilo kulikuwa na timu moja kutoka Algeria, USM Alger, na Yanga ikiwa uwanja wa Mkapa ilishinda 2-0, lakini mchezo wa marudiano nchini Algeria ilifungwa 4-0. Upande wa mechi nyingine za ugenini kwenye makundi hilo ilifungwa 4-0 na Gor Mahia na pia 1-0 na Rayon Sports mwaka 2016 ikiwa kundi A ilimaliza na pointi 4, huku Waarabu pekee wakiwa Mo Bejaia kutoka Algeria. Yanga ilifungwa 1-0 na Mo Bejaia wakiwa ugenini, lakini walilipiza kisasi kwa Mkapa kwa bao 1-0 iliyofungwa na Thabani Kamusoko. Yanga inaonekana kutokuwa bora sana ugenini, kwani ilifungwa mabao 3-1 na Medeama ya Ghana na 3-1 dhidi ya TP Mazembe DR Congo mwaka 2011. Yanga iliishia hatua ya awali baada ya kutolewa na Debiti kwa mabao 6-4. Yanga ikiwa kwa Mkapa ilitoka sare mabao 4-4 na Debiti, lakini ugenini Ethiopia ilifungwa mabao 2-0 na kutolewa. Mwaka 2008 Yanga ilitolewa raundi ya kwanza baada ya kutoka sare ya bao 1-0 na Al Akda ya Libya, na mchezo wa marudiano Libya Yanga ilifungwa bao 1-0. Mwaka 2007 ilitolewa mapema na El Merreikh ya Sudani baada ya mchezo wa kwanza kutoka suluhu bila kufungana uwanja wa Mkapa, na mchezo wa marudiano Yanga kufungwa mabao 2-0 nchini Sudani. Hivyo Yanga leo wana kazi kubwa kwelikweli ya kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi ugenini au kutoka sare ili kuweza kutinga katika hatua ya makundi ambayo yalikuwa ni malengo ya Yanga msimu huu, kuhakikisha kwamba wanatinga katika hatua ya makundi. Kuelekea katika mchezo huo, mastaa wa klabu ya Yanga wanaitaka rekodi nchini Tunisia, ambapo nahodha wa kikosi cha Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto amefunguka kuwa mastaa wa kikosi hicho walikuwa na kikao kizito usiku wa kuamkia jana Jumanne, ambapo wamefikia mwafaka wa pamoja kupitia kikao hicho kuhakikisha wanaandika rekodi ya kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa ugenini. Yanga leo Jumatano watashuka kwenye dimba la Olimpiki Hamadi de Rades Agreb kuvaana na klabu AFRICAIN ya nchini Tunisia katika mchezo wa mkondo wa pili, huku wakiwa na kumbukumbu ya matokeo ya suluhu ya 0-0 katika mchezo wa kwanza uliopigwa Jumatano iliyopita.
Kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga juzi Jumatatu walikuwa na kikao muhimu kabla ya kuvunja kambi yao ya awali jijini Sousse na kuelekea jijini Tunisi kwa ajili ya maandalizi ya mwisho ya mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa leo Jumatano usiku. Kuelekea katika mchezo huo wa leo, Yanga inahitaji angalau matokeo ya sare ya mabao ili kutinga hatua ya makundi ya mashindano hayo. Akizungumza, Mwamnyeto alisema namnukuu, "Ni kweli tulikuwa na kikao muhimu cha pamoja kama wachezaji kukumbushana nini tunapaswa kukifanya kuelekea mchezo huu. Tunafahamu utakuwa mchezo mgumu, lakini tuko tayari na tumeafikiana kuhakikisha tunaandika rekodi ya kufuzu ugenini." Katika mchezo huo utakaopigwa saa 2 kamili usiku, Yanga inahitaji ushindi au sare mabao ili kuweza kufuzu katika hatua ya makundi ya shirikisho ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga hawajafuzu kwa muda mrefu. Lakini kuelekea pia katika mchezo huo Nabi, kocha mkuu wa Yanga Nabi amesema yeye kwamba kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo kitakuwa na mabadiliko kitakuwa mabadiliko kutokana na kikosi kile cha kwanza, ambapo kuelekea katika mchezo huo kocha mkuu wa Yanga Nasri Nabi yeye amesema katika mchezo huo huenda kukawa na mabadiliko ya kikosi chake kulingana na aina ya mchezo, haswa ukalinganisha huo ni mchezo wa ugenini, jambo ambalo ni wazi lazima kutakuwa na mabadiliko ya kimfumo na kimbinu pia. Namnukuu, huenda kukawa na mabadiliko ya wachezaji katika kikosi kilichoanza katika mchezo wa awali ambao ulikuwa wa nyumbani kuelekea katika mchezo huu wa pili ambao utakuwa ugenini. Kwanza kabisa huu ni mchezo wa ugenini ambao kwetu tunahitaji kuona kuwa tunapata matokeo mazuri, hivyo lazima tuhakikishe kuwa tunafanya vyema. Kwenye masuala ya kiufundi haswa katika michezo ya ugenini huwa tuna mabadiliko ya kimbinu na kimfumo ili ieleweke vyema hapa, jambo ambalo lazima mtegemee kuona mabadiliko kutoka katika mchezo tuliocheza nyumbani na huo ugenini. Matarajio yetu ni kufanya vyema katika mchezo huu kwa kuwa wachezaji wapo tayari kwa ajili ya mchezo, alisema kocha Nabi. Kikosi kilichoanza katika mchezo uliopita kilikuwa na wachezaji hawa: Djigui Diarra golikipa, alikuwa na golikipa namba 1, namba 2 Juma Shabani, namba 3 alicheza Kibwana Shomari, namba 4 alicheza Dickson Job, namba 5 alicheza Yannick Bangala, namba 6 alicheza Khalid Aucho, namba 7 alicheza Tuisila Kisinda, namba 8 alicheza Faisal Salum, namba 9 alicheza Fiston Kalala Mayele, namba 10 alicheza Stephane Aziz Ki na namba 11 alicheza Bernard Morrison. Kikosi hicho kwa mujibu wa kocha Nasri Nabi amesema kitabadilika, hakiwezi kikaanza iko iko katika mchezo wa leo, hivyo tarajie kuwa na mabadiliko ya wachezaji wengine wengi, ambapo tunatarajia kumwona leo Joyce Lomalisa Mutambala akianza lakini pia tunatarajia kumwona mchezaji kama Tuisila Kisinda akiwa hayupo katika kikosi cha kwanza kulingana na performance yake ya kwanza ilikuwa sio ya kuridhisha. Kila laheri wananchi huko Tunisia leo.